Leo hii nakukaribisha Mwanza. Wilaya ya Kwimba ni mojawapo ya wilaya kongwe kati ya wilaya 7 za mkoa wa Mwanza. Katika kuhakikisha kuwa huduma muhimu zikiwemo za utawala zinasogezwa karibu na wananchi, mwaka 1973 serikali iliigawa wilaya ya Kwimba na kuanzisha wilaya mbili za Kwimba na Magu. Pia mwaka 1996 wilaya ya Kwimba iligawanywa na kuwa wilaya ya Misungwi na Kwimba ya sasa. Tukianza kuiangazia wilaya ya Kwimba mahali ilipo. Wilaya ya Kwimba ipo kwenye latitude nyuzi 245 na nyuzi 353 kusini mwa ikweta na longitude nyuzi 33 na nyuzi 33 30 mashariki mwa meridian. Kwa upande wa kaskazini, wilaya ya Kwimba imepakana na wilaya ya Magu, mashariki imepakana na wilaya ya Maswa, kusini imepakana na wilaya ya Kishapu pamoja na Shinyanga vijijini, na kwa upande wa magharibi imepakana na wilaya ya Misungwi. Kwa eneo na maeneo ya utawala, wilaya ya Kwimba ina eneo la kilomita za mraba 3903, tarafa 5, kata 30, vijiji 119, vitongoji 871 na mamlaka ya mji mdogo. Pia ina majimbo mawili ya uchaguzi wa bunge na madiwani ambayo ni Kwimba na Sumve. Makao makuu ya wilaya ya Ngudu yaliyo umbali wa kilomita 98 kutoka makao makuu ya mkoa wa Mwanza. Idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ya watu ya makazi ya mwaka 2012, wilaya ya Kwimba ilikuwa na jumla ya watu 406,509. Kati yao wanawake ni 198,096 na wanaume 208,414. Ongezeko la watu kwa mwaka ni asilimia 1.9 na ujazo wa watu kwa kilomita za mraba ni 106. Kwa sasa wilaya inakadiriwa kuwa na watu 462,663. Kati yao wanaume ni 237,203 na wanawake 225,460. Na hii ni kwa makisio ya takwimu ya Taasisi ya Taifa kuishia mwezi Disemba 2016. Wilaya ya Kwimba kwa sehemu kubwa ni tambarare, mabonde, miinuko michache na vilima vya hapa na pale. Lakini pia hali ya hewa ya wilaya hii ni ukame kwa ujumla, ambapo mvua ni haba na kutabirika kwa urahisi. Wastani wa mvua kwa mwaka ni mililita 700 hadi mililita 1200. Kiwango cha joto ni nyuzi joto 250 hadi nyuzi joto 330 kwa mwaka, na pepo kavu karibu mwaka wote. Majira ya hali ya hewa yamegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani majira ya mvua za muda mfupi ambayo huanza katikati ya mwezi Oktoba hadi mwezi Disemba, majira ya kipindi kirefu cha mvua yaani masika ambayo ni katikati ya mwezi Februari hadi Mei, na majira ya kipindi kirefu cha jua ni kati ya Juni hadi katikati ya Oktoba. Msimuliaji wako ni mimi Nancy Kimaro. Makala hii ikiandikwa na MC Mwaka, huku ikihaririwa na Hemed Suleiman. Kwa makala nyingine mbalimbali, usisite kuungana nasi hapa hapa Mwaka TV. Asante.